Safari imeanza sasa, tunaelekea Qatar, na mimi personally I'm so excited kwa sababu ndo mara ya kwanza kwenda kuhudhuria mashindano makubwa kama hayo. Hata mambo ya mpira ni mara moja tu, hii ndo mara ya kwanza kwenda ku experience, na kwa nchi ilivyozungumzwa, ilivyotajwa, imewekwa vitu vingi, sijui wameboresha kwa kama sisi mashabiki tunaenda Qatar. So ni shukuru Wasafi Bet na kuambia kwamba waendelee kutufuatilia. Au vipi bwana, fuatilia Bongo 5, fuatilia Wasafi Bet, fuatilia page za watoto kuja huku. Tumekuja na timu kubwa sana, lakini yote kwenda kutazama michuano hii mikubwa, of course ya World Cup, na timu ambayo natamani kuona Brazil, sio mnafiki, sijui nitaiwahi. Natamani kuona Argentina nikamwone Messi, maana wengine si hatujui timu nzima, ila Messi ndo nikamwone. Nikamwone bwana kuitwa Mbappe. Na wengine kakipatika kuona basi. Lakini ndio hivyo. Hii awamu ya kwanza, awamu nyingine inafuata. Kama wewe haupo katika hii safari, awamu ya pili hakikisha unakuwepo. Ni Wasafi Bet, mkwanja kila beti. Jinsi ya kushiriki na wewe uweze kusafiri na sisi wakati mwingine. Eka mkeka wako usiopungua shilingi 2000. Alafu chagua timu zako tano zenye odds 1.5. Unaingia kwenye kinyang'anyiro hicho alafu tunasafiri. Mimi kila siku nikaka mikeka yangu na naipost juu maksudi pale. Sometimes napigwa, sometimes nakula. Lakini mara nyingi nimekuwa nakula. Sasa siwezi kusema ni favor kwa sababu ina maana kama mtu ameshinda ameshinda kweli, ina maana sawa ameniwaonga timu za huko. Ila mimi ni mtaalamu wa kuchunguza. Mimi nachoangalia timu kubwa. Brazil najua Brazil itashinda. Ikitokea imekosa mara chache sana. Kwa hiyo wewe usitake mikeka ya tamaa. Mimi ndio maana mikeka yangu naweza nikaitafuta 900,000, nikaitafuta 500,000. Sitaki kuweka hela nyingi tamaa milioni 70, a. Natafuta zangu mechi zangu ambazo za uhakika tu. Ndio hivyo.
Unaweka shilingi ngapi?
Mimi nategemea sometimes nikiweka hela kubwa nimeweka laki. Naweza ika laki 50,000. Na natafuta pale Wasafi Bet mwenyewe najiumizaga mwenyewe sometime.
Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Hayawi mimi ndugu yako leo nimekata utepe kwa mara ya kwanza, napanda ndege kubwa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ndege kubwa hili. Wewe usiingilie mazungumzo yetu.
Ina maana hata Baba Levo amekushinda.
Huyo nilimsaidia mimi, unajua niliombwa. Kwa sababu ndugu yangu nikamsaidia kwa mara ya kwanza. Esma, tunakwenda Qatar kuona World Cup, lakini hii yote ni shamra shamra za tunaambatana na washindi wa Wasafi Bet. Una neno gani hasa kwa mtu mwingine ana buku mbili lake amekaa mtaani tu macho kodo anasema wale wameteuana, unamwambiaje?
Mimi nachowaambia tu waendelee kubeti kwa sababu washindi ndio wapo kama unavyowaona, hawajachaguliwa na mtu yoyote au hatujawapendelea, ni wao nguvu zao, keka lao ndio limewafanya mpaka sasa hivi wanaenda Qatar.
Keka lao tu.
Sema Mandonga katuangusha sana.
Mandonga nimempigia simu ananiambia wana cheti cha kuzaliwa ndio kinatoka leo. Nikamwambia basi wewe uende raundi ya pili.
Yaani yeye kaenda Morogoro, si ange nani sasa hivi tungekuwa tuko naye hapa sasa hivi.
Mandonga amenidisappoint sana. Esma anasema umefeli.
Umefeli sana.
Na
Ndugu yangu Mandonga, mimi shabiki wako damu, lakini umefeli sana. Umeniangusha.
Unakimbiliaje mji kasoro bahari wewe?
I love you, Jordan.
Yeah, Jordan, I like you. You are my brother.
Jordan,
You are my brother from another mother. Oh! Wait, together, we say Wasafi Bet. Let's say together. Wasafi Bet. Let's say together. Wasafi Bet. 1 2 3. Wasafi.